Mimi ni mhubiri ambaye natakaga kukaa karibu na watu. Nataka tukizungumza macho ikutane, kwa sababu ikikutana kuna anointing ambayo unapokea. Hiyo ndio sababu naona mimi nikikaa pale nashindwa, nikikaa pale nashindwa. Wakati mwingi jua ikija ndio utanipatia, unashikilia tu. Ukiona tu jua imetokeza, lakini mawingu ikitokezea, si afadhali niwe, si niwe huru tu, simu niache tu niwe huru. Nisije nikakae pale tunakaa tu, unajua niko Nandi kwa machampion. Wacha bwana, wacha mimi niwe huru. Wacha niwaletee neno, kwa sababu Yesu alisema men shall not live by bread alone but by every word that proceeds out of the mouth of the Father. So the word of God is crucial. Na neno la Mungu ndilo litakalo kuinua, likutoe pale chini mavumbini, likusababishe ukae na wakuu. Neno la Mungu litakuinua kutoka kwenu kijijini, likupeleke ndani ya ndege, ujikute unakaa ndani ya ndege. Neno la Mungu litakutoa kwenu, likupeleke Australia, ujikute pale unazungumza na watu wa Australia, unawaambia hata mimi natoka mahali panaitwa Nandi. Kwa sababu gani? Neno la Mungu liko hai. The word of God is alive, liko hai na linatengeneza maisha ya mwanadamu, linaleta mabadiliko. Mimi naomba usitoke hapa bila mabadiliko. Usitoke hapa bila mabadiliko. By the time unatoka hapa umeshika neno, unajua ya kwamba my life will never ever be the same again. Hii mifuko sijui ni kan madebe ni nini, lakini hii debe ambayo unaona hapa, hii ni ya kuweka sadaka. Ai? Ni ya kuweka sadaka. Ukisikia umebarikiwa na neno, si unakuja unaweka sadaka yako. Na sasa hatujaziweka hapa kwa sababu tunahitaji pesa. Hapana. Tumeziweka hapa kwa sababu for there to be a giver, there is got to be a receiver. If there is no receiver, you cannot give. And when you give, more will be given to you. So you are both a giver and a receiver. When you don't give, you just remain there, not a receiver and not a giver. When you give, you open the door to receive. Jamani, tumeelewana hapo? Hiyo ndio sababu nikasema niwaeleze mapema. Leta hii nini yangu hii. Unajua tulianza mbali. Tumeanza Januari yote tumekuwa barabarani. Sasa tunaelekea Mombasa, tutamaliza Jumatano ijayo. Tumetoka Kapenguria, tumetoka Bomet, tumetoka Mara, tumetoka Kericho, tumetoka Meru, tumetoka Embu, tumetoka Karatina, tumetoka huko Kitui, tumeenda Makueni, tukaenda Masimba, tukakutana na watu wa Amboseli, tumefagia Nairobi, tumefagia Nakuru, tumekuja hapa. Sasa tunaelekea mkondo wa mwisho. Na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba tuko kikundi, si Mark peke yake, tuko kikundi. Hiki kikundi ni kikundi cha mitume. So there is an apostolic anointing that is flowing. There is corporate faith that is working in our midst. Na lengo letu la kuja hapa sio kukuingilia. Lengo letu sio kufundisha wewe home science. Lengo letu ni kuja kukubariki wewe. Na tuligundua tukibariki watu wanabarikiwa. Kwa hivyo tuelewane, hata kama hutaki kubarikiwa, utabarikiwa. Hata kama huelewi, utabarikiwa. Kwa sababu baraka hazitoki kwa Mark, hazitoki kwa JB, hazitoki kwa GG, zinatoka kwa Mungu. Na yeye ndiye ametutuma twende tukabariki watu wake. Na baraka sio mali. Baraka si ile mali mtu ataingiza mkono kwa mfuko atoe kalamu sema hii ndio nimekupatia. Hiyo ni yako wewe, uandikage nayo. Na uandike macheki makubwa makubwa. Hiyo ni kalamu nimempatia, sio baraka. Baraka ni neno. Lile neno utakaloshika, hilo ndilo baraka. Kwa sababu kalamu baada ya miezi kadhaa itakwisha rangi, lakini neno halitamrudia Mungu. Halitamrudia Mungu, bado linafanya kazi. Naomba leo hii kwa mafuta ya leo, kwa neno la leo, maisha yako ibadilike.
Siku ya leo iwe ni siku yako ya kukumbuka ya kwamba tarehe 5 mwezi wa Februari pale katika Kipchoge, Eliud Kipchoge Stadium, hapo maisha yangu ilibadilika, mawazo yangu yalibadilika, failure zangu zilifika mwisho, magonjwa yangu yakafika mwisho, mambo yangu yakaanza kuwa mazuri zaidi, hali yangu ikaanza kuendelea, nikapata promotion pale, milango yangu ikafunguka. Naomba huo uwe ndio ushuhuda wako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kuja kwetu hapa tuna create opportunity ya corporate faith to be manifested in your life. Corporate faith to be manifested in our midst. Katika maandiko tunasoma kuhusu huyu jamaa ambaye alikuwa ni kiwete. Alikuwa hawezi kusimama, analala tu kwa gunia. Jamaa wanne wakabeba yeye, wakapeleka yeye kwa Yesu Kapernaum. Walipopeleka yeye kwa Yesu, akakuta pale nje watu wamejazana, hakuna njia ya kuingia ndani, hawezi kufikia Yesu. Watu wakaangalia hiyo mzigo, si wamekuja kama wamebeba wanaume wangapi? Wanne wamebeba. Wakaangalia wakasema, hii mzigo ni nzito sana, hatuwezi tena kurudi nayo nyumbani, na tumetoa nyumbani alafu turudi nayo nyumbani. Hii mzigo haturudi nayo. Na mimi nimekuja nikuambie, kama ulikuwa na mzigo umebeba hapa, huo mzigo hautarudi nyumbani. Hata kama huo mzigo unaitwa nani, haurudi nyumbani na wewe, unauacha hapa hapa. Wale walipoona ya kwamba hakuna njia, milango yote imefungwa, wakasema hapana, hata kama tutalipa nyumba, afadhali tulipe nyumba. Wakatafuta njia ya kupanda juu ya nyumba, wakaondoa dari, wakafunga zile kona nne na kamba, wakateremsha yule jamaa mahali Yesu alikuwa anafundishia. Yesu anakaa anaona ala, kuna mzigo inatoka juu, na anajua haijatoka mbinguni, anaona kuna mzigo inatoka juu. Ikaja pale, akaangalia yule jamaa, akuangalia yule jamaa, haoni imani yoyote, haoni chochote, anaona tu mtu anamwangalia hivi. Akaangalia juu. Alipoangalia juu hakuona wanaume, aliona imani. Aliona imani yao. Maandiko inasema akaona imani yao. Alipoona imani ya wale wanne, akamwambia huyu ambaye alikuwa ni mzigo, inuka, we nenda, umekuwa mzima. Na mimi nimekuja nikuambie, pengine huna imani. Hata kama huna imani, imani ya hii apostolic team, imani ya hii apostolic team ambayo imetulete hapa itakusababisha uende nyumbani ukiwa mzima. Kwa mafuta ya leo, kwa mafuta ya leo, kwa mafuta ya leo utaenda nyumbani kama mambo yako yamebadilika. Sema, today is my day. Sema, this is my day. This is my season. I was born for this day. In Jesus' name. So, there is corporate faith that is operating here. Na hii corporate faith ni ya kukuinua wewe. Lakini tumeambiwa na askofu ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya exceedingly abundantly above, exceedingly abundantly above, according to the power that is working in us. What am I doing right now? I am building that power that is working in you. Kwa kupitia neno hili, neno linajenga, linainua hiyo power inayofanya kazi ndani yako, kwa sababu katika kuinua, hapo ndipo Mungu ataweza kufanya exceedingly abundantly above. Hiyo power inaitwa imani. Hiyo power inaitwa imani. Na imani hainunuliwi kwa supermarket. Imani haipatikani kwa mall. Imani haipatikani sokoni. Imani, maandiko yanasema huja. Faith comes. It is not you to look for faith. Faith will come to you. It is faith looking up for you.
As a result of the word that you are hearing. So when you hear the word, hata kama usikii tumbo ikifanya chuburio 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 chuburio, hata kama usikii hizo vituko, kuna imani inajengeka ndani yako tu kwamba umesikia neno. Si afadhali niwaambie tu kuhusu mke wa yule ndugu yuko pale, akakiwa kasichana, alikuwa anaitwa Deborah Sang, amekuwa pale Old Town Hall Nakuru. Nimefundisha neno, nimefundisha neno, nimefundisha neno, nimefundisha neno. Nikamwambia you are crowned with glory and honor. You are crowned with glory and honor. Popote utakapokwenda, the glory of God is shining on you. Kwa hivyo ukienda, usiende kama kuku ambaye amenyeshewa, ati unaenda tu unajua mimi nimeokoka, mimi naendaga pole pole. Hapana, square up your head. Square up your shoulders, lift up your head and declare, I am a child in the kingdom. I am a child in the kingdom. Awakasikia, nikawaambia hata ukienda kwa interview, hapana enda you are going to beg. You are going to beg for them to help you. No, they are not interested. They are not employed to help you. They are employed to employ people who will help the company. Kwambia ukienda pale, usiwaambie nimekuja, unajua niko na shida, sijalipa rent miezi mitatu, na niko na ndugu watatu, na mimi ndio nafundisha, na baba yangu alikufa miaka 5 iliyokwisha, na mama yangu sasa mkono moja umefura. Sasa kwetu si tuko na shida sana, mnisaidie tu, munipatie kazi. Upati? Upati? Nikamwambia ukienda pale waambie, my name is so and so, I am born again. And Pastor Mark is my pastor. I know you are looking for a good person to work for you, and you have found one in me. That is me. Ukishawaeleza hiyo bodi hivyo, hawajasikia description kama hiyo, watakuambia hatuelewi, lakini wewe tukupatia kazi. Sasa huyu msichana alikuwa anaimba kwenye kwaya, akasikia, akashika hilo neno ya kwamba ukienda square up your shoulders, ukiingia pale, don't go kwa yule askari wa pale kwa gate, mwambie I'm going to the HR, I'm going to the manager, I'm going to the top. Vaa vizuri, tembea pale. Deborah akashika hiyo. Jumatatu amekaa bila kazi na anaimba kwenye kwaya na amesikia neno ni kuhubiri. Jumatatu ameamka, amesema naenda kwa unga kupata kazi. Amevaa Sunday best, ameenda pale, ameulizwa na yule askari wa mlangoni, unaenda wapi? I'm going to see the manager please, thank you very much. Anaulizwa, uko na appointment? No, but he needs to see me. Sina appointment, lakini yeye anahitaji kuniona mimi. Huyo askari hajui atasema nini, akasema haya nenda. Si amepita kwa askari, ameenda kwa secretary, ameenda kwa secretary, my name is Deborah Sang and I am born again. I have come to see the manager. Do you have an appointment? No, but he needs to see me. But sasa yule secretary hajui, anachukua simu. Nasema there is a girl here, she doesn't have an appointment and she says you need to see her. Hajasikia vitu kama hiyo. Sema okay, let her come. Deborah anaingia pale, mlango umefunguliwa, anaenda pale na mkono. Good morning sir. Amefundishwa. My name is Deborah Sang and I am born again. Pastor Mark is my pastor and I've come for a job. Hakuna manager amewahi kuona application ya aina hiyo. Hakuna hata mmoja amewahi kuona application ya aina hiyo. Manager amemuuliza, who told you we have a job? My pastor. My pastor told me you have a job. Akamwambia keti, akamuuliza wewe ni nani? Akampatia story hiyo hiyo, akamwambia anyway, we don't have a job. But you chukua hizi form za nini za medical. Nenda kajaze kwa medical, but we don't have a job. But you go and fill them. Si amepewa form? Sio ni mlango umefunguka. Ameenda medical, hiyo form imejazwa, amerudi tena, amerudishwa. Ameambiwa you come on Monday, kuna kazi. Si alipata kazi? Si alipata kazi? Kwa sababu gani? The power that works in you opens doors for you. Ile power inafanya kazi ndani yako ndio inakufungulia milango. Na kuna power ambayo inafanya kazi.
Kama imekuwa haifanyi kazi, tumekuja kuigurumisha. Tumekuja kuigurumisha ianze kuguruma sasa. Maisha yako yabadilike, watu wenu wabadilike, majirani wakikuona wanasema kama yule ni fulani wa fulani, kuna Mungu mbinguni. Watu wakikuona, wale mliosoma nao wakikuona wanasema kama ni huyu ni yule jamaa. Mimi nilikuwa na shida yeye kizungu, na shida yeye hesabu, na shida yeye jiografia, na sasa ndiye mwenye ile gari. Kuna Mungu, kuna Mungu. Ni kwa sababu gani? Umegundua huyo Mungu anafanya kazi namna gani? Anafanya kazi kulingana na ile power iliyo ndani yako. Na hiyo power hainunuliwi sokoni. Hiyo power inakuja kwa kusikia neno. Na hivi sasa unaposikia hili neno, kuna nguvu ambayo inajengeka ndani yako. Utatoka hapa ukiwa tofauti. Ha? Why do I come with confidence? Why do I speak with this confidence? Kwa sababu kabla mwaka hujakwisha, mimi huwa naomba, namwambia Mungu, Mungu, Mungu nisaidie, nipatie neno. Ni neno gani utatupatia kwa ajili ya mwaka ujao? Na Mungu ni mwaminifu, ananipatia neno. Huwa ananipatia neno. Mwaka huu akanipatia neno ya kwamba mwaka huu kwetu sisi ni mwaka wa double harvest. Ni mwaka wa double harvest. Akanipatia maandiko. Haya maandiko yanapatikana katika kitabu cha Zekaria. Zekaria 9 na mstari wa 12. Ukitaka kufika kwa Zekaria unaenda mpaka Mathayo. Unarudi nyuma, unapita Malakai, halafu unafika kwa Zekaria. Sasa unatafuta 9 na mstari wa 12 ambalo linasema return, return to the stronghold, you prisoners of hope, you prisoners of hope, return. Anasema even this day, even today I declare, I will restore double to you. I will restore double to you. Si hilo neno la Bwana? Si tunalo neno la Bwana? Na tumeambiwa na Pasia ya kwamba neno la Mungu kulingana na Isaia halitamrudia bure. Ile mvua ambayo imechelewa kuja hapa Nandi sasa inakuja kwa speed. Na ikikuja hii nyasi inabadilika, barabara zinabadilika, mashamba yanabadilika, ng'ombe wananona, kuku wananona, wanataga mayai zaidi. Kwa sababu gani? Baraka zimeteremuka. Neno la Mungu linabeba baraka. Neno la Mungu linabeba baraka. Linakuja kukuinua, linabadilisha hali yako, linabadilisha the way you think. Because if you don't change the way you think, you will still keep thinking futuristic. Because the theology that was introduced to us is a futuristic theology. Ya kwamba sisi tutafurahi tukivuka Jordan. Siku ile tarumbeta italia, tutatoka kwa shida. In other words, hapa ni mahali pa gokothe gotire hadoha goikara. Anyway, hiyo hamuelewi, lakini nasema hapa hakuna mahali pa kukaa na umekaa kwa kiti. Atuelewane jameni. Theolojia yetu tuliyofundishwa inatuonyesha tu tutafurahi tukifika wapi? Hata tukaimba na wasiwasi natetemeka sana na dhambi zangu, kama nitakuja kuingia mimi hakika nitaimba haleluya. Ati nangoja tu kama nitaingia tu, ni kama kwamba kuingia unaingia kwa bahati. Na Yesu alisema I am the way. I am the way. Wewe si mtu wa bahati. Sema mimi si mtu wa bahati. Mimi si mtu wa bahati. Mimi ni mwana. Mimi ni mwana. Tuelewane jameni. Tuelewane. So tuna hili neno, neno la Mungu, na halitamrudia bure. Na hili neno linasema mwaka huu kuna mavuno. Sio tu mavuno, lakini mavuno maradufu. Mavuno double.
Hiyo ni kumaanisha uelewe, usielewe, ukubali, usikubali, wewe uko kwa laini ya double harvest. Wewe umewekwa alama ya double harvest. Imehesabika kwa Mungu ya kwamba kama kuna mtu atapokea double harvest, wewe ni mmoja wao. Kama kuna watu watapokea double harvest, wewe ni mmoja wao. Hiyo imeandikwa, kwa sababu neno la Mungu halitamrudia bure, lazima litimize makusudio yake. Kwa hivyo ukikubali utaona double harvest, usipokubali utaiona kwa watu wengine. Ukikubali utaiona kwa maisha yako, usipokubali unaiona kwa watu wengine. Wewe utakuwa ni wale ambao wanasema huyo tulikuwa na yeye, huyo huyo, hata tulikuwa tumeketi pamoja wakati Mark alikuwa anasema hii maneno, na mimi naona sasa yeye ni mtu wa double. Wewe unabaki tu pale na kuona, lakini ufaidiki. But I want to say that is not your portion. I declare that is not your portion. Somebody declare that is not my portion. In Jesus' name. So we have the word of the Lord. Sasa kama we have the word of, kwa sababu we have the word of the Lord, what do we need to do? Is to put ourselves in line with that word. Sasa ni kukubaliana na vile Mungu amesema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa double harvest. Amesema I will restore to you double. Amesema wewe jina lako unaitwa prisoner of hope. Na amesema ni wakati wa wewe kureturn. Hiyo yote ukiweka pamoja inamaanisha sasa ushike hilo neno, kwa sababu linamalizikia na conclusion. What is the conclusion? Double harvest. What is the promise? Double harvest. Kwa hivyo hii ingine inatuonyesha njia ya kufikia double harvest. Njia moja, return. Number two, a prisoner of hope. Uelewe prisoner of hope ni nani, anaishigi namna gani, uanze kuishi hivyo. Jamani, tunaelewana? Pia anasema I will declare. Unajua ya kwamba hii double harvest haitokani na maombi yako, haitokani na juhudi zako, inatokana na makusudio ya Mungu, kwa sababu amesema I will. In other words, I have willed. Nimekata kauli, I have willed to give you a double harvest. And na Mungu kama ame will, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna daimono, hakuna mjinga, hakuna shaitani ambaye anaweza kubadilisha mapenzi ya Mungu. Ndio sababu Yohana anatuambia ya kwamba we have this confidence. We have this confidence that if we ask anything according to his will, he hears us and our prayers are answered. We have this confidence, Bwana. So what do we need to do? Put ourselves in line. Kujiweka in line ni kukubaliana na hilo neno. Ni kusema hilo neno jinsi ambavyo limezuka, nilielewe, nisielewe, nilikubali, nisikubali, hilo neno ni langu. Hilo neno ni langu. Mariamu kalikuwa ni kasichana ka kawaida, anafagia pale kwao nje asubuhi, na anamwaga maji ndio vumbi ikwishe. Alafu malaika anakuja, Gabrieli. Malaika Gabrieli anakuja, anapita. Na unajua malaika akija hakujagi na mabawa na nguo nyeupe. Alafu anakuja anasema mimi ni malaika. Bana, malaika akija anakujaga na nguo ya kawaida, ingine imeandikwa DCI. Anakuja tu na mavazi ya kawaida. Hata ukimsikiza unaweza kusema huyo ni Mjaluo, kwa sababu anazungumza na accent ya Kijaluo. Mwingine anazungumza na accent ya Kikale. Nasema huyo ni Mkale. Huyo mzee ni wacha nitawapatia shauri yenu. Wacha tu, wakati wa 207, 20, si unakumbuka 207 wakati kuliwaka moto 207, palikuwa na mama moja hapa Eldoret. Alikuwa ni nurse na alikuwa na kliniki yake na alikuwa ameajiri kijana Mkale. Sasa huyo kijana akamwambia, mama, sasa hapa fanya maplani, kwa sababu maplani ni kuja kwako leo. Afadhali mpange muhe Mhepe, na yeye ana mtoto wake teenager na yuko shule sasa, si amekuja nyumbani. Sasa huyu mama akasema nitafanya namna gani? Akaambiwa afadhali ufanye maplani uende mapema, na barabara si imejazana vijana, si wameweka mawe. Sasa wakashindwa watafanya nini? Akasema anyway, twende tu. Akamwambia kijana wake, wewe ndio utaendesha gari. Alikuwa na gari, wewe ndio utaendesha. Si kijana ameingia aendeshe gari. Mama akasema ataketi nyuma. Kukaa pale nyuma, wanaingia kwa barabara, anaona vile vijana wamejazana pale, akakata kauli kukufa kabla hajauawa, akazirai ndani ya gari. Lakini kabla hajazirai, kuna mzee amewasimamisha, anaomba lift. Kijana amesimama, amefungulia huyu mzee, mzee ameketi pale mbele, mama yuko nyuma, kijana ndiye anaendesha. Sasa wakati ya mama ameona vile vijana wamejazana, akaona afadhali nikufe mapema huo. Yeye akazirai. Huyu mzee, vijana wakisimamisha gari, yeye anafungua kioo, anaanza kuwasalimia. Akiwasalimia na mkono tu hivi, vijana wanaondoa mawe, pita, piteni, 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 piteni. Walipita mpaka polisi Eldoret. Walipofika pale gari kasimama, mama akakata kauli, sijakufa kabisa. Akafungua macho, akamuuliza kijana, tumekuja hapa namna gani? Tumekuja tu na barabara. Na yule mzee ambaye alikuwa amekaa hapa ameenda wapi? Hata sijui ameenda wapi. Mimi siku aniona tu amefungua mlango, sijui ameenda wapi. Mzee ametoweka kabisa kabisa, mama amebaki pale. Huyo mnafikiri alikuwa tu ni mzee mkale hivi? Si ni malaika? Si ni malaika? Malaika akija hakujagi na mabawa ati anaenda mimi ni malaika. Hapana. Wengine wanazungumza Kikale, mwingine anakuja na accent ya Kiluhya, mwingine ana accent ya Kikikuyu, mwingine amevaa nguo imeandikwa DCI, mwingine amevaa kola, mwingine hana hata kola hana. Ukiangalia shati yake imeraruka hapa kola, lakini ni malaika. Inawezekana ya kwamba leo hii malaika amekuja akuambie ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa double portion. Na leo ukiangalia unasema huyu Mkikuyu alitoka wapi? Huyu Mark mimi namuonaga kwa TV. Huyu Mark, wewe unaona tu Mark wa TV, lakini kuambie it is possible malaika ametumwa akuzungumzie, akuambie ya kwamba mwaka huu maisha yako inabadilika. Mwaka huu kutokana na mafuta ya leo, huo ugonjwa ambao umekusumbua unakufa tangu mizizini katika jina la Yesu. Anaweza kuwa ni malaika amekuja kukuambia watoto wako hawatamalizwa na pombe, hawatamalizwa na bangi, hawatamalizwa na madawa. Naweza kuwa ni malaika nimekuja nikuambie kanisa lako linakuwa linapata double harvest. Kanisa lako linapata double harvest. Hiyo ndio sababu nimefika hapa nikuambie ya kwamba Yehova amekukumbuka. Yehova amekukumbuka. Weka mkono wako juu, sema nimekumbukwa. Sema nimekumbukwa. Kama ni sawa sema sawa. Kama hiyo neno ni yako sema sawa. Tuelewane jameni, tuelewane. Kule kujiweka laini na neno ni kusema vile Mariamu alisema. Mariamu ametumiwa malaika. Malaika amekuja amemwambia, hey, Mary, Mariamu, wewe umebarikiwa kati ya wanawake wale wengine wote, na juu ya hiyo utashika mimba na utazaa mtoto mvulana, utamuita Yesu, atakomboa watu kutoka utumwa. Mariamu anasikiza hizo story, haelewi, kwa sababu wamekutana na Joseph juzi juzi tu ndio wameanza urafiki, na hajaanza hata kufanya maplani ya harusi, na yeye hawezi kupitia kwenye mahindi, hataki kupitia kwenye mahindi, anataka kufanya harusi mchana. Sasa huyu naye anasema utapata mtoto, anamwambia we, unajua mimi ni mtu niko na discipline, Hiyo mimi niko na discipline. Sitaki hiyo ya kupitia kwa mahindi mahindi. Hii mambo itakuwa namna gani? Na unajua ni juzi tu ndio nimekutana na Joe. Malaika anamwambia wewe hutahitaji Joe. Roho wa Mungu atakuja juu yako. The Spirit of the Lord will come upon you and you will conceive. Ai, unajua Roho wa Mungu kazi yake ni kuactivate neno la Mungu. Ukisoma katika Genesis, in Genesis 1 and verse number 1, in the beginning was the Word, and in the beginning was God. God created the heavens and the earth. Tunaelewana hiyo? Verse number 2, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of the Lord was hovering upon the waters. The Spirit of the Lord was hovering. Roho wa Mungu alikuwa na hover pale. Si unajua kuhover? Si nyinyi mnachinjaga? Ukichinja alafu uanze kuchoma nyama, nini ukiangalia juu utaona nini? Si utaona mwewe? Haya wa nyinyi hamchinji? Ama mwewe hapa hakuna miewe wako. Unaona mwe, ndio hawa. Kama hujawahi kuona mwewe toka nje uone hawa. Wanahover hapa. Wanahover hapa wakingoja pale kama watapata kitu. Sasa Roho wa Mungu anazungukaga hivyo. Anazungukaga hivyo akitafuta ni nani anayezungumza ile lugha ambayo yeye anafahamu. Ile lugha ya Mungu. Na lugha ya Mungu ni neno la Mungu. Ni kuzungumza kama Mungu. So Roho wa Mungu anakaa pale. In Genesis, there was darkness upon the earth, but the Spirit of the Lord was hovering, doing what? Waiting to hear what God would say so that he may activate that word. He is the activator. He is the activator of the word. Sasa Mungu ameangalia, ameona he, kuna giza. Lakini Mungu hakusema he, kuna giza. Hii giza ni kali. Ai. Mungu haitagi ama hatajigi vile anaona, anataja vile anavyotaka. Ai. Are you with me? Yeye anataja vile anataka na kile anataja kinakuwa. Kwa hivyo Mungu hakusema kuna giza, alisema let there be light. Na Roho wa Mungu ako pale anangoja nini? Asikie neno. Aliposikia neno, nuru ikafanya nini? Ikawepo. Sasa malaika Gabrieli ametumwa kwa Mariamu. Amemwambia Mariamu, Mariamu utashika mimba, kwa sababu malaika hana neno lake. He's a spirit, he's a servant. Ni mtumwa, ni mtumishi ama mtumwa. Na mtumwa anabeba neno la mtumaji. So malaika anabeba neno la yule aliyemtuma. Na neno hili, neno linasema utashika mimba na utapata mtoto, ataitwa Yesu, atakomboa watu wake kutoka dhambini. Mariamu amesema, unajua sasa hii mambo na mimi sitaki kupitia kupiga kona kona, itaenda namna gani? Malaika amemwambia wachana na Joe, wachana na Joe, hapa huhitaji Joe. Roho wa Mungu atakuja juu yako. Roho wa Mungu atafanya nini? Atakuja juu yako na hili neno litatendeka. Mariamu akasema, hata kama sielewi, hata kama sijui unasema nini, this is Mark Kariuki paraphrasing, hata kama sijui unasema nini, hata kama sikufundishwa hiyo shule, na iwe kwangu kulingana na hilo neno ambalo umelisema. Kwa hivyo double harvest inakuja unapojiweka laini na neno la double harvest. Unaposema ya kwamba hilo neno ni langu, unaposema nimelikubali hilo neno lilete mabadiliko, unaona mabadiliko. Wakati huo huo, wakati Mariamu amesema na iwe kwangu kulingana na hilo neno, papo hapo chubulio akashika mimba, akashika mimba. By the time malaika anatoka pale, Mariamu ashashika mimba. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu alikuwa na hover pale. Vile vile nuru ilivyokuja, Mungu aliposema let there be light, Na nuru ikawepo. Alipotaka nyasi na majani, aliambia ardhi, let the earth bring forth green vegetation. Si nyasi ilitoka na miti na kila kitu. Alipotaka samaki, akazungumza na maji, akaambia maji, let the waters bring forth fish and other sea animals. Si zote zilitoka? Vivyo hivyo Mariamu aliposema let it be unto me according to your word, pap, akashika mimba. Zakaria baba ya Yohana Mbatizaji alitumiwa malaika yule yule. Zakaria anaambiwa, we Zakaria, maombi yenu yamesikika. Hiyo ni kumaanisha Zakaria na Elizabeti walikuwa wanaomba, walikuwa wameomba, wakaomba, wakaomba, wakaomba mpaka waka give up, wakasahau. Kwa hivyo wameomba na hawaoni kitu. Na pengine huko hapa umekuwa ukiomba na huoni kitu, umeomba, umeomba mpaka ukasahau. Sasa malaika amemwambia Zakaria, Elizabeth atapata mimba. Zakaria anauliza, umekaona hapo kama mama juzi? Kamekwisha. Hata mimi kaput, hata mimi kaput imekwisha. Sisi we are retired. We are retired soldiers. Malaika hajasikia lugha kama hiyo. Ndio namwambia Zakaria, shut up, quiet, zup. Akawa super glued. Super glued. Kwa hiyo malaika haelewi hiyo lugha na hawezi kurudi kwa Mungu aseme yule jamaa alikataa. Hawezi rudi aseme yule jamaa alikataa. Sasa lazima nimwambie shut up, zip. Jamaa akawa super glued. Hakuzungumza tena mpaka siku ile alikubaliana na lile neno. By the time anakubaliana na hilo neno, Yohana amezaliwa, amepiga siku 8, siku ya kupawa jina imefika. Relatives wamekuja wampatie jina. Wameuliza Mariamu, tumuite nani? Mariamu akasema Yohana. Wakamwambia hapana, kwa ukoo wetu hakuna mtu ana jina kama hilo. Wacha tuulize huyu jamaa, hata kama hazungumzi, lete kalamu na karatasi. Wamechukua kalamu na karatasi, wamepatia Zakaria, wamemuuliza tumuite nani? Yeye mwenyewe vile alivyosikia malaika akisema, ameandika pale John. Alipoweka full stop, ile super glue chubulio ikaondolewa. Kwa sababu gani? Amekubaliana na neno. Na wewe sijui kama umeomba, uliomba, ukaomba mpaka ukasahau. Nimekuja nikuambie Yehova amekukumbuka. Yehova amekukumbuka. Yehova amekukumbuka. Uliomba, ukalia, ukaomba, ukalia mpaka umesahau. Mwaka huu ni mwaka wa double restoration. Double restoration. In other words, uliosahau unarudishiwa. Yako iliyoibiwa unarudishiwa. Yako ambayo hukujua unarudishiwa. Na urudishiwi mara moja, unarudishiwa ikiwa nini? Sema double. Somebody pray with me and say, my Father, my Father, my God, open my eyes that I may see what you are saying to me now. In Jesus' name, amen. Macho yako ya kuona double yafunguke. Macho yako ya kuona double yafunguke. Tuelewane jameni, tuelewane jameni. Neno la Mungu halitamrudia bure. Neno ambalo unalipokea leo hii halitamrudia Mungu bure. Kuna watu hapa, kuna watu hapa, within 2 weeks, majuma mawili, you will sing a different song. Utakuwa unaimba wimbo tofauti. Wengine within 1 week, wiki moja, wiki moja, agenge gitio, wiki agenge utakuwa unaimba wimbo tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu halitamrudia bure. Kama ni sawa sema sawa.
Kama ni lako, sema ni langu. Amen. Ha? Ati umesahau. Lakini tuelewane, Mungu wetu hajasahau. Mungu wetu hajasahau. Zakaria alisahau, Elizabeti alisahau, lakini Yehova hakusahau. Kuna maombi uliomba ukiwa kasichana kadogo, hayo maombi Mungu ameyakumbuka. Kuna maombi uliomba ukiwa unachunga ng'ombe peke yako, uliomba mpaka ukasahau, watu wote wakasahau. Yehova ameyakumbuka. Nasema Yehova ameyakumbuka. Umeombea kanisa lako mpaka ukasahau, Yehova ameyakumbuka hayo maombi katika jina la Yesu. Kwa hivyo sisi tumekuja kuambia ya kwamba we have the word of the Lord. So we are not praying God give us a word. We already have the word. So we are putting ourselves in line with this word, because this word will be manifested in your life. So anaposema you prisoners of hope, nyinyi watumwa wa tumaini, wafungwa wa tumaini, mateka wa tumaini. A prisoner ni mtu ametekwa, hana uhuru wake, anashikilia neno la aliyemteka. Si tunaitwa mateka wa tumaini. In other words, unakuwa na tumaini ambalo limesimama kwa misingi ya neno la Mungu. Unasema ya kwamba this is what the word says, na sing'atuki, siondoki, nasimama hapa hapa, nasimamia hili neno. Hili neno halibadiliki. Hili neno nasimama nalo. Hili neno litatendeka. Ha? Wacha tu niwaonyeshe watoto wangu. Wako wapi watoto wangu? Wamekuwa nami katika hii safari mwaka huu wamekuwa nami. Lynn, yuko wapi? Ha? Na ndugu zako wako wapi? Wango bwango. Wango bwango, bwango bwango, bwango bwango. Huyu mnaona anakimbia hivi, huyu ni binti yangu. Huyu ndiye, this is my only daughter. I have other two daughters in law, but this is my only daughter. Huyu anaitwa Nikki. Nikki, yeye ni pastor wa TV na media yote. Yeye ndiye anashikilia hiyo media. But he's very, he's very pastoral. Huyu anaitwa Reverend Dan mwenye mandevu. Huyu ni Reverend Dan. Yeye ni pastor pale Majestic City, ana pastor na mimi pale. Mimi nawaambiaga watu, tafadhali, bahasha yangu ni yangu na yake ni yake. Ukitaka kuangalia unapatia nani, angalia mandevu. Hiyo ndio tofauti. Jamani, tunaelewana? Lakini huyu binti tangu kakiwa katoto kadogo kalikuwa kanazungumza habari ya mapacha. Mimi nitapata mapacha, mimi ningependa mapacha, mimi nitapata mapacha, mimi napata mapacha. Na hakuna ndugu anakuja karibu. Alikuwa anafanya kazi kwa ndege kama air hostess. Sijui alikuwa anatoka safari ya Rwanda ama ni kufanya ni Kisumu ama ni wapi, Mombasa. Passenger mmoja, kijana tu, kijana tu, kijana, akampatia kadi yake. Wakazungumza kidogo, akamwambia call me. Kumbe mambo yake yote inaanzaga ndani ya ndege. Huyo kijana anaitwa Kirui. Kirui. Kwa hivyo huyu anaitwa Lynn Monica Kariuki Kirui. Kwa sababu alizaliwa na Kariuki, akaolewa na Kirui. Sasa aliolewa 2011. Na huko kwetu walikuwa wamenisikia mara nyingi nikifundisha kanisani ya kwamba kama wewe ni msichana ama mvulana na mfanye harusi yenu kanisani, baada ya miezi 9 na dakika 20 tunataka kuona mtoto. No, not earlier than that. Sasa hawa walingoja miezi 9 dakika 20 zikakwisha, hakuna kitu, na ameolewa. Mwaka moja hakuna kitu, miaka 3 hakuna kitu.
Miaka 6 hakuna kitu, miaka 8 hakuna kitu, miaka 10 hakuna kitu. Mwaka wa 11, mwaka wa 11 Yehova akawakumbuka, wakakumbukwa na Yehova. Yule Yehova wa double harvest akawakumbuka, akapata mapacha. Huyu ni mama wa mapacha, kwa sababu Yehova aliwakumbuka. Hata wewe, haijalishi umengoja muda gani, haijalishi umeomba miaka ngapi, Yehova wa double harvest amekukumbuka. Yehova amekukumbuka. Tembea kama mtu ambaye amekumbukwa. Mtu ambaye amekumbukwa atembeagi kama kuku ambaye amenyeshewa. Mtu ambaye amekumbukwa anaweka kifua mbele, anainua kichwa, anatembea akisema nimekumbukwa. Yehova amenikumbukwa. Watu wa Nandi, sema nimekumbukwa. Sema Yehova amenikumbuka. Sasa ni mama wa mapacha, lakini wacha nikupatie msingi. Kakiwa katoto kadogo, alizaliwa Mei. Kwa hivyo wakati ambapo mwaka unaanza, anakuwaga na mwaka na nusu. Ye ni mtu wa na nusu, miaka 2 na nusu, miaka 3 na nusu, miaka 4 na nusu. Alipofikisha miaka 2 na nusu, si ndio mwaka ulikuwa unaanza? Nikamwambia shule zikifungwa, kwa sababu ananiuliza nitaenda shule lini, nikamwambia shule zikifungwa zifunguliwe, nitanunulia wewe uniform nikupeleke shule. Yeye akashika hiyo, hakuniuliza ati umesema nini daddy, si confirm, si uweke signature hapa ndio nijue ni kweli. Yeye alishika, daddy amesema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Wahawa wanazungumza na yeye, lini wewe utaenda shule lini? Daddy alisema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Shule zimefungwa, mgeni akija nyumbani, si unajua ile tabia tutoto tukiwa hivi, hatujui mgeni ni nani, hatujui ni nani huyu, una uhusiano gani, hata mtu wa kupita njia. Daddy alisema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Mgeni anakuja, mgeni akishaketi tu hivi akanakuja na hadithi zake. Daddy alisema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. So wakati shule zimekaribia kufunguliwa, si nimeenda kwa sister nursery Elim. Inanisaidia. Mahali hawa walikuwa wanasoma ilikuwa inaitwa Elim Nursery School. Watu wa Nakuru mnafahamu hiyo. Yule ndugu yake, ndugu zake wote niliwapeleka pale. Na huyo sister tulifahamiana kwa sababu zamani nilikuwaga mwalimu, na usiende nayo. Nilikuwaga mwalimu. Kwa hivyo tulifahamiana na alijua mimi nilikuwa hapo Kenyatta na shule yetu ilikuwa inafanya vizuri sana. Kwa hivyo nilipoenda kupeleka hawa hakuwa na shida, aliwachukua tu moja kwa moja kwa sababu hawa si wana nusu. Hawa si wana nusu. Sasa mimi nimeenda pale, nimemwambia sister nakuletea mwingine. Akasema no problem pastor, lete yeye. Wapi ni wapi birth certificate? Si nimpatia birth certificate copy. Ameangalia akasema, ai, sasa hapa siwezi kukusaidia kwa sababu tuna circular imetoka kwa education inasema tusichukue mtoto kama hajafikisha miaka 3, na huyu wako ni miaka 2 na nusu. Kwa hivyo utangoja mpaka awe miaka 3 na nusu. Si mimi naelewa mambo ya circular. Mimi nikamaliza hiyo. Nikienda nyumbani inakuwa daddy alisema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Shule zimefunguliwa, hao wameanza kwenda shule, wanavaa uniform zao asubuhi na waweka kwa gari, mimi nawapeleka. Huyu namuacha nyumbani. Hao wanamwambia lini wewe huendi shule? Tunaona sisi tunaenda. Wanasema hapana, daddy alisema. Yeye hakasiriki, haulizi ni lini, yeye anajua daddy alisema shule zikifungwa Zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Akienda kucheza na watoto nyuro ile ya kurushiana kamba na ile kamba ya kurukaruka hivi, akirukaruka, dadi alisema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Hajui kama shule zimefunguliwa ama hazijafunguliwa, yeye anajua dadi alisema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Hawa wanakuja namwambia, we huendi, tunaona tumetoka shule. Hapana, dadi alisema. Zikafunguliwa wiki ngapi? 2. Bado anashikilia wimbo wake, dadi alisema. Mimi nikakosa amani, hata kama nilikuwa nimekata kauli hataenda, nikakosa amani. Ikanibidi niende shule nyingine inaitwa St. Xavier pale Nakuru. Nikapata sister mwingine pale, nikamwambia sister, wewe ndio utanisaidia, hii ndio shida yangu. Huyu mtoto nilimwambia hivi, sasa anazidi kuimba huu wimbo. Sasa wewe nipatie tu nafasi, unisaidie tu tafadhali sister. Sister akanambia on one condition. Nikamuuliza which one? Ya kwamba utakubali huyu mtoto akae hapa miaka ngapi? Miaka 3, ataenda class 1 akiwa na miaka 3 na nusu, kwa sababu yeye ni wana nusu. Nikamwambia sister, hata ukitaka miaka 4 akae, hata kama utasema miaka 4 akae. Nikapawa barua ya admission, nikamwambia mlete kesho. Unafikiri nilitembea namna gani? Nafikiri nilitembea TV, oh Mungu umenikumbuka. Up, nili square up my shoulders. Badala ya kwenda nyumbani nilienda Kenyatta Avenue pale Nakuru, kwa duka ya Muhindi alikuwa anaitwa Patel. Nikamwambia Mr. Patel, nataka uniform ya St. Xavier's ya mtoto ambaye ni wa miaka 2 na nusu. Muhindi ananiuliza ndefu, mrefu, mfupi? Namwambia hapo katikati. Hapo katikati. Si nimepawa uniform, nimeenda nayo nyumbani. Kwenda nyumbani bado wimbo ni ule ule. Dadi alisema. Au anamwambia huendi, anasema hapana, dadi alisema. Nikatoa ile juala, nikampatia, nikamwambia chukua hii, ingia hapo kwa bedroom ubadilishe. Kakaenda kwa bedroom kamevaa ile uniform. Kalipovaa ile uniform ilifika mpaka kwenye kisigino. Lakini yeye hajali kama imefika kisigino ama imefika wapi, yeye amevaa uniform. Kakatoka pale kwa bedroom kanatembea, kanasema nakaaje? Mnanionaje? Mnaona namna gani? Anazunguka hivi, anazungusha ile nini inazunguka, nguo inazunguka hivi. Kitu gani kilimsaidia? Si baba yake, ni imani yake. Alishikilia neno. Dadi alisema shule zikifungwa zifunguliwe, atanunulia uniform anipeleke shule. Hajui kama zimefunguliwa ama hazijafunguliwa, hajui kama kuna circular ama hakuna circular. Yeye anajua dadi. Mimi nimekuja hapa Nandi kutafuta watu ambao watashika neno, watatoka hapo wakisema dadi alisema mwaka huu ni mwaka wangu wa double harvest. Hao ndio mimi natafuta. Natafuta watu wa Nandi, watu wanaonisikia sasa, ambao watazuka na kusema dadi alisema, kunyeshe kusinyeshe, dadi alisema, niwe na pesa ama sina pesa, dadi alisema, niwe na shamba ama sina shamba, dadi alisema, niwe nimesoma ama sijasoma, dadi alisema, mwaka huu ni mwaka wangu wa double harvest. Hao ndio mimi natafuta. Kama ni wewe, sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Wacha nikuambie, mtu anaposhika neno la Mungu hasikiagi nyui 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 chui chui. Hakuna. Hakuna. Hivyo ni vituko vya wahubiri wa TV. Ndio wanataka usikie, hey, unasikiaje, unasikiaje? Nasikia moto, nasikia moto, nasikia moto. Hakuna moto. Hakuna moto. Kama kuna kitu kitakuokoa ni kushika neno na kusema dadi alisema. Sasa nilipotoa ushuhuda, nimetoa ushuhuda sijui siku ngapi. Yeye akatoka na wazo t-shirt.
Wakatengeneza t-shirt imeandikwa Daddy alisema. Nikamwambia ongeza. Ya kwanza ilikuwa inakaa hivi, Daddy alisema. Halafu nikamwambia ongeza pale Zakaria 9:12. Sasa una ile Daddy alisema. Si una ile Daddy alisema. Sasa wewe unatembea na hii t-shirt ambayo imeandikwa Daddy alisema, Zakaria 9:12, double harvest. Sasa juzi mwingine akaandika akamwandikia mke wangu akamwambia, si huku nyuma simuweke inaitwa nini, my life will never ever be the same again. Kwa hivyo ile edition itatoka ikiwa na hiyo imeandikwa my life will never be the same again. Na hizi kofia zimeandikwa Apostolic Visits Team Member Double Harvest. Sasa atatengeneza zingine ambazo zimeandikwa Daddy alisema, Zakaria 9:12. Kwa sababu gani? Mimi nataka hili neno likukoroge wewe, likukoroge ndani, jinsi ambavyo neno la baba yake lilikoroga yeye ndani. Shetani akija kukuambia kwamba unaumwa na mgongo, unamwambia Daddy alisema, kwa mapigo ya Yesu nilipona. Kama ni sawa sema sawa. Shetani akija kuambia wewe ni maskini, unamwambia hapana, Daddy alisema, he became poor that I might be rich. Daddy alisema. Toka hapa na hiyo t-shirt, mko nazo? Ziko pale pale, utapata hizo t-shirt. Na hiyo ukitaka hata hiyo that edition itakuja imeandikwa huku nyuma, my life will never be the same again. You nendeni. Sema Daddy alisema. Sema Daddy alisema. Mwaka huu ni mwaka wangu wa double harvest. Therefore you are a candidate for double harvest. Na sisi tumekuja na huo ujasiri tukijua ya kwamba mafuta katika maandiko yanaakilisha roho wa Mungu. Mafuta yanaakilisha roho wa Mungu. Kwa hivyo tunapowapaka mafuta leo hii, hayo mafuta yana activate lile neno ambalo umepokea, yanatia nguvu lile neno ambalo umepokea, lanafanya hilo neno lifanye kazi katika maisha yako. Hapa kuna watu hapa mnanisikiza hapa hapa, na wengine wanaangalia kwa social media. The next time we meet, the next time we meet, tutakutana Ulaya. Nasema tutakutana Ulaya. Hapa kuna watu hapa hapa. Mara nyingine tutakutana Jerumani, tutakutana Marekani, tutakutana Uingereza, tutakutana South Africa, tutakutana Australia, wengine tutakutana China. Ukiwa unafanya biashara ya kimataifa, kwa sababu Daddy alisema kwa mafuta ya leo, kwa mafuta ya leo milango yako ya kimataifa inafunguka. Your international doors are open. Your scholarship has been released. I said your scholarship has been released in the name of Jesus Christ. Hata wale ambao ulikopesha pesa wakajifanya wamesahau, hawatapata usingizi, hawatapata amani, hawatapata amani. Wameanza kukutafuta sasa, wameanza kukutafuta sasa katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Daddy alisema mwaka huu ni mwaka wangu wa double harvest. Kunyeshe kusinyeshe, waseme wasiseme, Daddy alisema. Na neno la Daddy ni final. Neno la Daddy ni final. Kama yeye hakushikilia hilo neno, angekaa pale nyumbani, lakini alishikilia lile neno mpaka nikakosa amani. Na wewe shikilia hili neno mpaka watu wengine wakose amani, manager akose amani, madirector wakose amani, mikutano ya dharura iitwe, Mikutano ya dharura iitwe kwa ajili yako. Walionyanyua promotion yako wakose amani mpaka ije kwako, na inapokuja haiji moja, zinakuja double. Hai, sema double, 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 double. So tumekuja tuwapake mafuta. Tumewapaka mafuta kutoka Kitui, hizo safari yote, na ile miujiza inatendeka ni mingi. And you are a candidate for a miracle. I said you are a candidate for a miracle. Sasa sitahubiri tena leo, kesho nitahubiri, lakini leo sitahubiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mpaka sasa hujashika kitu, kama mpaka sasa hujashika kitu, na nimekuwa nikihubiri hata nikiendelea mpaka saa 11 hutashika. Lakini tuelewane, mradi uwe masikio hayajafungika. Kama macho yalifungika usiwe na wasiwasi, lakini kama masikio haijafungika usiwe na wasiwasi. Kwa sababu gani? Imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo kuna neno limeingia ndani yako na hujui limeingia. Wakati unararua ugali, ugali ndio unauma ugali, unasema oh, nimeshika. Ndio Roho Mtakatifu anakukumbusha. Si niwaambie Roho Mtakatifu anahuva. Anahuva. Utajikuta unapika, pengine ndio unapika ama unatengeneza ile mursik, ndio unaweka ile nini, ile makaa ndani, ndio wakati unaweka hiyo ndani, Roho wa Mungu anakukumbusha. Ah, ndio Mark alisema. Hii kumbe hii ndio Mark alisema, hii ndio double harvest. That and you become creative. May the spirit of creativity come upon you. May the anointing of innovation come upon you. And by the mafuta ya leo, kwa mafuta ya leo utaanza kufanya vitu ambavyo hakuna mwingine amefanya. Uanze kuona vitu ambavyo hakuna mwingine ameona. Uanze kuona ya kwamba unakwenda mahali hakuna mwingine kwenu ameenda. Kama kwenu hakujawahi kuwa na mtu ambaye amewahi kuitwa tajiri, kwa ukoo wenu wote hakuna mtu amewahi kuitwa tajiri, wewe uwe wa kwanza. Wewe uwe wa kwanza. Kwa sababu gani? Daddy alisema. Umeshikilia neno na umesema kwa hili neno maisha yangu inabadilika. Na kwa mafuta ya leo kile ambacho umeshika kinakuwa activated by that anointing, kinatiwa nguvu by that anointing. So we're going to do the anointing. I want to ask the apostolic team to come, but not right now. I will let you know when you are coming so that I can give some direction. Sasa, kulingana na maandiko, maandiko yanasema everything should be done decently and in order. There is order in the house of the Lord. Hiyo ni kumaanisha hapa hatuwezi kusukumana. Hakuna msukumano. Kwa sababu gani? We want order. Na kila mtu atapakwa mafuta. Tumekwenda Bomet. Bomet wamekuja town mzima. Town mzima. Wote tuliwapaka mafuta. Tumeenda wapi? Bungoma. Bungoma nao wamemwagika pale town mzima. Wote tumewapaka mafuta. Tuko hapa, hata nyinyi. Kama unataka kupakwa mafuta utapakwa. Hayo mafuta tutayaombea. Tutayaombea kwa sababu ni mafuta yetu ya kawaida. Lakini maombi yetu yanakuwa, Baba, kulingana na ule muujiza na nguvu za ule muujiza uliotenda katika harusi ya Kana ya Galilaya, ulipobadilisha maji yakawa divai, badilisha haya mafuta yawe uwepo wako. Yanapomguza mtu yoyote, yawe ni uwepo wako umemguza huyo mtu. Kama kuna ugonjwa ambao umejificha ndani ya mwili wako, madaktari wametafuta hawaoni, wewe unasikia ni mgonjwa lakini hawapati ugonjwa huo. Ugonjwa unakufa tangu mizizini katika jina la Yesu.
Hata yale magonjwa yanayojulikana yanapoguzwa na uwepo wa Mungu yanakauka moja kwa moja katika jina la Yesu. Kwa hivyo there's got to be order. Number two, kuna watu ambao wakikaribia mtumishi wa Mungu nguvu zinakuishaka kwa miguu, wanajikuta tu wameanguka wenyewe. Kuna wengine wamezoea kuangushwa, unasukumwa mpaka uanguke. Kuna wengine wanajua nisipoanguka nitasukumwa, kwa hivyo afadhali nianguke mapema. Kwa hivyo naangukaga tu mapema. Alafu kuna wengine wa kufunga wewe na leso na miguu na kushikilia wewe ndio usipingirike. Tuelewane hapa, hakuna mtu wa kufunga wewe na leso, hakuna mtu wa kushikilia wewe ndio uanguke vizuri. Kwa hivyo huwezi kuanguka hapa. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao mnapenda sana kuanguka, utajitia nguvu. Baada ya kupakwa mafuta, pale nyuma pana nyasi, unaweza kuanguka, uende ukaanguke huko. Pandi hii pale juu karibu na lori pana nyasi, unaweza kuanguka pale. Hata ukitaka kuanguka kwenye truck, hii ni maram, anguka tu upingirike mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kukuguza ama kukwambia amke. Ukitaka kulala hapo, wewe lala mpaka kesho, shauri yako. Jamani, tumeelewana? There is supposed to be order in the house of the Lord. So pia wachungaji, mnajua ya kwamba this is when we bring our annual or yearly sacrifice. You bring your yearly sacrifice. Sacrifice for your family, for your church, for your sub-region. You bring your sacrifice. We shall receive your sacrifice. Washirika, mkirudi kwenu, kama pastor bado hajafundisha, atawafundisha on sacrifice, the power of the sacrifice or the mystery of the sacrifice. Akishawafundisha hiyo, atawaambia siku ile mnalete sacrifice. Na pastor utapokea hiyo sacrifice. Hiyo sacrifice haitakuwa ya kununua microphone, hiyo si ya mjengo, hiyo si ya treasurer. Treasurer anakaa kando. Hiyo inakuwa ni baraka ya mchungaji kutokana na wale watu ambao anawahubiria. Jamani, tumeelewana? Kitu tu utafanya, hiyo fungu la 10 la hiyo sacrifice, hilo utatuma kwangu, kwa sababu for now I am your priest. Na usije kuwa mtu wa kukula fungu la 10, uwe mtu mwaminifu. Ukikula fungu la 10, you become a bottleneck to your congregation, unawakosesha baraka. So you be faithful with your tithes. Nitawapaka the apostolic team mafuta, nao watakuja kuwapaka, na tutaelezwa jinsi ambavyo utakavyoenda. Utaona mahali ambapo wapo. Wakati ambapo unakwenda kupakwa mafuta, unabeba sadaka yako, unaweka pale, unaenda unapakwa mafuta. Kabla hujapakwa mafuta, huo sio wakati wa kusalimiana. Oh, chamuge, oyo mone, oh, kaigase. Pana, huo sio wakati wa kusalimiana, ni wakati wako wa kuomba Mungu, let this be my turning point. Let this be my day of change. Let this be my day of miracles. Lord, let your presence bring change in my situation. That's the time you pray. Ukishapakwa mafuta, you now release your faith. You start thanking God. Lord, I thank you for hearing me. Thank you for touching me. Asante Baba kwa kuniponya. Ugonjwa huu ambao umeitwa wa ukoo, nimeukataa, nimejiondoa kwa huo ukoo katika jina la Yesu. Natembea na afya. Muujiza wangu umetendeka. You thank God. Then after that, tukishamaliza kuwapaka mafuta, Bishop George atasimama hapa, mtasikia ile sauti deep. Ukisikia sauti deep ni wakati wa kuungana pamoja. Tutafanya kitu kinaitwa spiritual warfare. Spiritual warfare ni kupigana na yale mapepo yanatawala anga ya Nandi, yale ambayo yanaharibu mazingira ya Nandi, tunapigana nayo, tunayaangusha. Paulo anatuambia we pull down those strongholds, the evil strongholds, tunaziteremsha. Ile ambayo inatawala kwa ukoo wenu tunaiteremsha leo hii katika jina la Yesu.
Tukishamaliza hapo, nitakuja nitainua mikono juu niwabariki. Halafu nitamuita General Secretary, tutakuwa tushamaliza mkutano. Hii tutafanya within the next 13 and a half minutes, tutakuwa tushamaliza kuwapaka mafuta in the name of the Lord Jesus Christ. So let me ask the apostolic team to come. After I have anointed the apostolic team, I will also anoint the team that has been working with us so you can stand with the apostolic team ili mkaweze kusimama nao na kuwasaidia. Then the county officials na wale wachungaji wako hapa, if you would like to receive the anointing, I will be right here to anoint you with oil and you will see the difference in your life. Lakini kabla, najua mmekuja, lakini kabla hatujaanza kuwapaka mafuta, nataka nikuulize hili swali. Je, wewe umeokoka? Umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa hivyo kama hujaokoka, hata tukikupaka mafuta haitakusaidia. Kwa hivyo afadhali uokoke, maisha yako yabadilike. Tunapokupaka mafuta uwe umeokoka tayari. Kwa hivyo kama hujaokoka, popote ulipo, weka mkono wako juu, sema ni mimi nataka kuokoka. Uko wapi? Uko wapi? Inua tu juu, unipungie ndio nikuone. Nisipokuona yule aliye karibu na wewe atakuona. Kuna yote naona pandi. Inua, njoo, inuka tu, simama tu uje hapa. Unajua hujaokoka, wewe simama tu uje, simama tu uje. Nitakuombea sasa hivi kabla hujapaka wengine mafuta. Njoo, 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 njoo. Uko wapi? Uko wapi? Ulinua mkono. Wewe inuka tu. Just stand up and come. You know you are not born again. You are not born again. Just rise up and come. Kuja tu, usiwe na wasiwasi. Njoo, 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 njoo. Nani mwingine huyo? Nani mwingine ambaye unajua hujaokoka na ungependa kuokoka? Tembea hapa sasa. Watu wote waone umeokoka. Kwa mtu anaokoka hadharani. Hakuna kuokoka kisiri, unaokoka hadharani. Tembea. Na kuna yeyote? Bwango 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 bwango. Ongeza speed bwana, ongeza speed. Oh, pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Nani mwingine? Nani mwingine hujaokoka na ungependa kuokoka? Shuinuke tu uje. Bishop George, naweza kumwombea tafadhali? Tumpe Bwana Yesu makofi jamani. Huyu jamani, this is a courageous man. This is a courageous man. Pigia Yesu makofi jamani. Maandiko inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja akiokoka. Utazungumza na yeye tafadhali. Nenda zungumza na yeye, mwambie vile uliambiwa siku ile uliokoka. Okay? Sawa. I'm going to anoint the apostolic team and they will anoint you with oil. Now, as I anoint you with oil, I anoint you with the very presence of God and pray that you will release the same anointing upon the children of God as you anoint them. And I lift up this oil before our Father and our God. Lord, I pray in the order of the miracle that took place in Cana of Galilee, where you turned water into wine, that you would turn this oil into your very presence the moment it touches the palm of the hand of anyone here, or it touches its destination, in the name of Jesus. Let signs and wonders be wrought in the lives of your people for your glory, in Jesus' name. Amen. I release the anointing of God upon your life in the name of Jesus Christ. I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing.
I release the anointing. I release the anointing in the name of Jesus Christ. Release the anointing of God upon the people. Release the anointing. Release the anointing in the name of Jesus Christ. Let me have the team that has been working with me. Then you go to your strategic places. I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing. And then the team, you take your positions immediately. You take your positions immediately.
Nayarejesha maono yangu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release the anointing. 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 In the name of Jesus.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo
mambo makubwa zaidi.
makubwa zaidi ya niomba.
Oh, unaweza
Unaweza kufanya,
Baba, unaweza
unaweza kutenda
mambo
mambo makubwa zaidi ya niomba.
makubwa zaidi ya niomba. Oh, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo